Okay, mtazamaji, baada ya kutoka kule tumeingia hapa ni katika shamba la nyanya na bado tuko na mzee wetu hapa akiendelea kutema madini hususani kwa vijana ambao mmekuwa mkikimbia sana. Tumefika hapa sasa katika nyanya. Labda pengine kabla tujazungumzia kilimo hiki cha nyanya, kwa sababu tumetoka kule, hebu nikurudishe nyuma kidogo. Hizi shughuli umezianza lini huku?
Mimi nimeanza muda mrefu sana kwa shughuli.
Mwaka gani?
Kwa kweli ni muda mrefu, karibu miaka ya elfu.
Ukiwa hapa hapa?
Hapana. Hapa Kwa hapa nimeanza mwaka juzi.
Yaani nazungumzia kwa hapa Dar es Salaam. Kama miaka mitatu sasa.
Kama miaka mitatu.
Okay, sasa tuende moja kwa moja kwenye swala zima la nyanya. Nyanya kama hizi kwa eneo hili kwanza lina ukubwa gani?
Eneo hili hapa ni robo tatu eka.
Robo tatu heka. Na inabeba miche mingapi?
Kwa kweli sijapiga mahesabu, ila kwa eka nzima inachukua miche 12,000.
12,000. Na pengine mbegu gani ambayo ni sahihi, au pia mbegu zinategemeana na ardhi ya eneo au inakuwaje?
Inategemeana na ardhi ya eneo. Kwa mfano, mbegu hii hapa ni F1. Hii F1 ni ya muda mrefu, alafu inavumilia pia hata magonjwa. Inakuja hii hapa, hii sio F1. Kwa hii haivumilii magonjwa, lakini ni mbegu iliyo nzuri sana kwenda sokoni hizi zote. Lakini namshauri hivi kwa mtu anapotaka kulima alime mbegu hii hapa, endapo ni bei gharama F1. Ndio.
Ambazo zinachukua muda gani kuja kuzivuna?
Ni miezi mitatu.
Miezi mitatu. Hasa labda kwa kuna zile gharama za uendeshaji wa shamba, kwa sababu kila biashara inakuwa inahitaji mtaji pia. Kwa eneo hili la robo tatu heka linahitaji mtaji kiasi gani kuanzia kupalima, kupanda mbegu mpaka kuja kuvuna, kwa sababu kuna dawa nasikia zinatumika kwenye kilimo hiki.
Sawa kabisa. Kuna dawa za bei na bei. Hili hapa lilivyo, ili uende nalo vizuri linatakiwa milioni 1.5 kwa robo eka ili uvune vizuri upate. Lakini nashauri kwa wasikwepe kwenye gharama, bali wajitose kwa kama nilivyotamka muda fulani kwa mtu anaanza na sufuri, baadaye ndani ya sufuri inatoka moja. Kwa maana hiyo aanze na pale anapoweza na baadaye atafika huko. Hata mimi nimeanza na kidogo mpaka nimefika hapa. Nilianza na kidogo. Nilianza na miche 16 tu pale, lakini leo nina miche zaidi ya 3,000 hapa. Ndio. Toka hapa mpaka kule nyuma.
Kwa hiyo kwa maana hiyo gharama ambayo umeitaja inakuwa inatosha kabisa kulima, kununua mbegu, kupanda, kumwagilia pamoja na kuweka dawa.
Kwa mahali kama hapa inatosha.
Na vipi huko kuna wengine ujue wanatazama kipindi wako mikoani?
Hebu rudia.
Nasema kuna wengine ambao wanalima hawako Dar es Salaam, wako mikoani. Vipi kwa mazingira yao huko waliko?
Mimi sitajua vizuri kuwa wao wana mazingira ya namna gani, kwa sababu inategemeana. Kwa mfano hapa ardhi ni nzuri sana, haijalimu hata mara moja. Na ndio maana unaona nyanya inakwenda ina miezi miwili nyanya hii. Nikishangao mtu wa Iringa, maana kule ndio wanakolima Iringa, Njombe, wakiangalia hapa wanapoangalia kwa kweli wanaweza kushangaa kuwa ardhi ile haiwezi kutoa nyanya kama kwa miezi miwili iwe hivi.
Kwa maana hiyo kwa ardhi ya Njombe, Iringa mpaka Mbeya, manake ingekuwa ya miezi miwili ingekuwa iko chini ya hapa.
Yes, ingekuwa chini hapa. Haingekuwa hivi.
Na vitu ambavyo vinahitajika ukiachilia mbali ya mbegu au tuseme labda mbolea ambayo inahitajika kwa zao hili ni ipi?
Mbolea inategemeana, unaweza kutumia mbolea ya chenyeji, kwa mfano hii ya kuku, mbolea ya ng'ombe hapa ipo inapatikana, na mbolea ya kisasa. Lakini kwa wataalamu wanashauri upate pia mbolea ya kisasa, kwa sababu ile inaweza kubadili ardhi na ikaongeza dini lile lilikuwa halipo, dini likaingia hapo kwenye ile mbolea. Yeah.
Tulianza kule lakini kwa kumalizia tujumuishe vyote. Maana nimeona pia, hebu tumalizie na mahindi afu nitahitaji uzungumze na vijana kwa mara ya mwisho. Nimeona pia kuna mahindi hapa. Haya mahindi yanaitwaje na yanachukua muda gani?
Ni mbegu bora tu zile za chini. Maana ile hai yenyewe iko huko hizi
Morogoro kwenda mbele.
lakini zinahitaji utaalamu wa hali ya juu mpaka itokee vile.
Na hii ina muda gani toka umeipanda?
Ina mwezi mmoja na nusu.
Na unatarajia kuvuna baada ya muda gani?
Baada ya mwezi ni mwezi mmoja na nusu, miezi miwili na nusu mimi navuna.
Yani kuanzia unavopanda miezi miwili na nusu unavuna.
Hivi hapo ina wiki mbili.
Na naona kwa mbali imeanza kutoa ile wanaita nini, maua ya mbelewele.
Hapo ilipo.
Tunamalizia sasa kipindi. Zungumza na vijana waoga, wanaoogopa kulima na badala yake wanakimbia, wanakuja mjini, wengine hawana hata pa kulala, kwamba wamekuja kutafuta maisha, wakati mjini bila shughuli ya kueleweka pia maisha yanakuwa ni magumu. Zungumza nao ili uweze kuwashawishi, lakini pia tukiwa tunaitazama kamera pale.
Mimi nasema hivi, kijana usiwe moga wa maisha. Kama mzee kama mimi, kama nimejitoa hapa kufanya kazi kama hizi, maana umri huu ningekuwa mimi niko vijiweni huko, lakini nakunywa kahawa.
Kunywa kahawa.
Lakini nimeona sio bora kunywa kahawa, niweze kutafuta chochote ili niweze kuendelea. Sasa nasema vijana waje huku kwenye kilimo, watembelee kama mlivyotembelea ninyi vijana wangu, na wanitembelee, niwape ushauri, niwape wanaanzia wapi, wafanyeje, hata bila mtaji. Unajua mtaji ni akili yako.
Akili kwanza.
Akili ndio mtaji mkubwa.
Kwa maana hiyo pia hili unaweza kulitumia kama shamba darasa la kuwafunzia watu ili waende kufanya kwao huko waliko.
Sawa kabisa.
Basi zungumza nao na wakaribishe pia.
Ninawakaribisha vijana wote, kwa karibu vijana, mje hapa muone haya ninayoyafanya, mje mjifunze bure bila pesa.
Mje mjifunze hapa.
Bila.
Yeye anasema ni mwalimu anafundisha bure bila pesa yoyote, lakini pia wakaribishe kwenye shamba lako la Njombe kule
Karibu pia pale muone kuna parachichi, kuna miwa, kuna vitu vingi pale Makambako, eneo la Kiumba. Eneo la Kiumba, karibu sana pale kuna majina yanayoeleweka kuwa majina ya Lupelo. Kwa tunakwenda kwenye shamba la Lupelo, watafika nayo mtoto mkubwa yupo pale anaitwa Michael, watamkuta pale kama msimamizi.
kama msimamizi.
Pana parachichi, pana vitu vingi sana, na ndio shamba lililonipa elimu hii nilionayo mpaka sasa.
Mimi nikushukuru sana, malizia kwa majina yako tena mzee wangu.
Mimi ninaitwa Musa Mwanzalila, mzaliwa mji wa Njombe, kijiji cha Kiumba, tarafa ya Makambako, na sasa ni mji mdogo wa Makambako unaokuwa mzuri sana. Karibuni mahali pale
Mimi naamini nitafika huko, natamani nifike sana kwa sababu nasikia kuna chai pia ya kutosha.
sana.
Mimi naamini mtazamaji wa Simamia TV mpaka hapa sina la ziada, lakini mzee ameweza kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na kilimo hiki hapa cha nyanya, lakini pia kuna mboga mboga kule tulikoanzia na hapa tulipomalizia, basi tulikuwa tukizungumzia kilimo hiki, lakini amewakaribisha kwamba hapa panaweza kuwa shamba darasa, yani unakuja hapa unajifunza, afu unaenda unaonyesha shamba lako huko nyumbani kwako au shambani kwako. Jina langu mimi ni Uncle G, nyuma ya kamera yuko Mwafrika.